Yangu ni Reverend Canon David Kisorio, ni mchungaji pale St. Andrews Cathedral. Na nimepata nafasi leo kufika hapa katika kanisa la St. Anthony's Catholic Church Cathedral, na imekuwa ni wiki ya kuombea umoja wa Kristo, na nimeweza kuhudumu hapa. Sisi tuweze kuwa kitu kimoja, ili kwamba tuweze kuhubiri injili yake, ili kwamba tusiweze kuaibisha injili yake, kwa sababu alikuja kafa kwa sababu yetu. Kwa hivyo katika tofauti zote zote, katika mtazamo yetu ya kidini, tusije tukafika mahali tukaweza kuzozana mama kutofautiana, kwa sababu Kristo ni yule mmoja na atakuja tena kuchukua kanisa lake. Kama wachungaji na waomba kwamba tumhubiri tu Kristo. Mambo ya Mkatoliki na Mwanglikana na Mpentekote ni mambo ambayo yalipitwa na wakati. Tuje tuwe tu kitu kimoja. Hata ukiona chenye nitahimiza tu wachungaji wenzangu na wahudumu wenzangu ni kwamba wakati tuna pinpoint makosa tuweze kupinpoint kutokana na maandiko, especially wakati huu tunaposhikana, kutuungana pamoja tukijua kwamba kuna matukio yaliyotokea katika mji wa Malindi, Shakahola, ambayo watu waliweza kutumia dini kuweza kuenda na hata kuuawa kwa sababu in the name of ni dini, ambayo sasa hiyo tunakataa na tuweze kukubaliana na wao. Apart from that, Christ is one and tumhubiri Kristo mmoja.
Jina langu ni Father Constantine Kimondo, na hudumu hapa kanisa mama la jimbo wa Katoliki la Malindi, St. Anthony Cathedral. Makasisi wanaokosoa makanisa mengine, hii inadhihirisha wazi kwamba kasisi kama huyo hajaelewa wito wake, kwa sababu wito wa kila kasisi ni wa kuunganisha, kwa kuwa Kristu yupo ili kuweza kutuunganisha sote, na sisi sote ni agents. We are all agents of unity in the church. So therefore we are called to reach out to our brothers and sisters, our separated brothers and sisters. And even the whole of this week, we have one form of prayer that all churches will use to come together and pray for unity. Preachers who divide people, I think they are misplaced, wamepotea na hawajielewi, kwa sababu Kristo mwenyewe anahitaji kanisa lake liwe kitu kimoja. Alafu wewe unayesema kwamba wewe ni mtumishi wa Kristo unagawanya watu, namaanisha kwamba umepotoka kabisa.